Wakazi wa ardhi ya kijamii ya Eselenkei katika kaunti hiyo wamepata afueni baada ya kukabidhiwa hatimiliki za ardhi ambazo wamekuwa wakisubiri kwa zaidi ya miongo miwili. Wakazi hao wametakiwa kuwa waangalifu kuhusu watapeli wa ardhi na uuzaji wa kiholela holela. Nancy Kering anaarifu zaidi.
Baadhi ya watu katika kaunti ya Kajiado bado wanamiliki mashamba makubwa ya kijamii maarufu kama group ranch, hali ambayo mara nyingi inaleta mvutano kuhusu ardhi. Shamba hili la Eselenkei limezua misukosuko ya mara kwa mara, lakini washiriki 4010 wa shamba hili wamepata afueni baada ya kupewa hatimiliki. Zoezi hilo limekuwa likisubiriwa kwa zaidi ya miongo miwili.
Title deeds yenye tumeissue leo ni takriban title 321. Title zote imetolewa kulingana na sheria. Wamama wamekuwa na titles, wazee, watoto na kila mtu kulingana na sheria za na katiba ya Kenya.
Naomba members wa Eselenkei tufuatilie vile tuliambiwa leo. Usikuwe umepata title alafu unaenda kuuza shamba. Hiyo tumekataa na tumekana kabisa. Unapewa shamba uende ujiendeleze, lakini sio kwamba uende uuze.
Boundary haikuwa vizuri, tukang'ang'ana, lakini tuliweza kusuluhisha tukiwa pamoja na serikali ya kaunti, kwa sababu tuko na upinzani, wanapeleka makesi kotini, wanafanya mambo yao, lakini tumewatengea pia mahekari yao.
Utoaji wa hatimiliki unatarajiwa kutatua matatizo mengi ya umiliki wa ardhi za kijamii katika eneo hili.
Tumengoja sana kwa muda mrefu, tumeshinda kwa kesi mingi tukitafuta hii title, na kwa leo ni siku ya furaha juu tumepata. Saa hii tunaweza jifanyia kila kazi, kama ni kazi ya biashara.
Kuanzia 1998 ambayo ndio wakati ilianzishwa Eselenkei Group Ranch, hawajai katakatwa, na sasa kila mtu anakaa katika shamba yake. Pia watafaidika kwa njia moja ama nyingine kutokana na hiyo title, kwa sababu wataweza chukua loan kutoka kwa bank ambayo itaweza kuwasaidia wao kupeleka watoto shuleni.
Tuliandamana na Kikanai Kupese ambaye anasimulia jinsi hatimiliki ya ardhi itakuwa ya manufaa kwake na familia yake.
Kila mtu na title yake, sana sana yangu atanisaidia sana. Nikitaka loan kwa serikali, tapeleka hiyo title yangu banki ya serikali. Najua nikipeleka tunapata kila kitu ambayo tunataka.
Naibu gavana wa Kajiado Martin Moshisho amekiri kuwa utapeli wa ardhi umekuwa kero kubwa.
Hatua ambayo imechukuliwa na ofisi ya ardhi kiongozwa na Waziri Farida Karoney na tukisaidiana na serikali za gatuzi ya kuweza kudigitalize mambo ya ardhi ni jambo ambalo tunapigia upato, ni jambo ambalo tuna support kama wanakajiado, ni jambo ambalo tunasema hiyo ndio barabara ya kuondoa ukora katika mambo ya ardhi.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya